Naam, taarifa juu ya kifo cha mwanamuziki wa Singeli alimaarufu kama Kiroboto, taarifa ambazo zimetufikia tangu usiku wa jana na hatimaye basi zimethibitishwa asubuhi mapema leo kwamba kwa bahati mbaya msanii wetu basi ameweza kuiaga dunia. Naweza nikasema Mwenyezi Mungu ametimiza mapenzi yake kwa ndugu yetu kipenzi chetu alijulikana kama Kiroboto. Sasa niko na taarifa hapa muhimu za wewe kuzifahamu, ikiwemo pia kile ambacho kimesababisha kifo chake, lakini pia ndugu wa karibu pamoja na wasanii, niko na maneno yao kwa wale ambao wameweza kuguswa na wale ambao tumepata jumbe zao. Inawezekana pia ulikuwa humfahamu na hujui chochote kuhusiana na Kiroboto. Mara nyingi pia kama ulikuwa unapata bahati ya kutizama video nyingi ambazo zilikuwa zinahusisha maudhui ya Singeli au Kigoma, yani kulikuwa kuna watu wanacheza maybe zile kangamoko, sometimes hata vigoma tu vile ambavyo walikuwa wanavicheza, unajua mambo ya baikoko na vitu vingine. Mara nyingi pale ulikuwa unapata bahati ya kumuona ndugu yetu Kiroboto akiwa amekamatia goma lake kubwa tu ambalo alikuwa na uwezo wa kuliungurumisha vizuri sana. Lakini pia Kiroboto alikuwa ni miongoni pia mwa wasanii ambao walikuwa na uwezo mzuri pia wa kufanya mashairi ya Singeli. Nafikiri mpaka sasa hivi huenda umekutana na picha nyingi tu huko mitandaoni kupitia especially Instagram kumekuwa na taarifa nyingi sana. Umeona wasanii wengi wameguswa, inaumiza sana kumpoteza msanii pendwa kama Kiroboto ambaye amerudisha pia heshima ya wapiga tarumbeta hapa nchini kwetu TZA Tanzania. Na kifo chake kimetokea ni ghafla of course, na nimekuambia pia niko hapa kukufahamisha nini chanzo cha kifo cha Kiroboto, kwa sababu nafikiri ni jana kuwa fresh tu na nilipata pia bahati ya kuona moja kati ya posti yake. Ebana, ikiwa ni mfululizo wa matukio ya vifo kwa tasnia ya entertainment, na niseme ni nyakati mbaya sana kwa upande wao. Mwenyezi Mungu pia aendelee kuwatia nguvu. Unakumbuka pia si muda mrefu tumetoka kumzika dada yetu Maunda Zorro, lakini pia siku za hivi karibuni tumemzika bibi yetu kipenzi Bihindu, na tumemalizana pia na Bisonia, na hatimaye pia tunakwenda kumpumzisha msanii mwingine kutokea kwenye tasnia ya entertainment, especially kwenye mziki wa Singeli, anajulikana kama Kiroboto. Kiroboto kifo chake ni cha ghafla kama nilivyokujulisha, hajaumwa. Ni jana tu nimeona pia kuna mtu ambaye aliposti video yake akiwa na furaha na anaendelea kuenjoy maisha, lakini kwa bahati mbaya hakujua kama siku zake ndio hivi zimekaribia. Wanasema muombe sana Mwenyezi Mungu siku yoyote, kwa sababu hujui leo ama kesho ndio siku ambayo umekusudiwa kuiacha hii dunia. Dunia yetu siku za kuishi ni chache sana mwanadamu. Hivyo basi unapopata nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu wako na kuomba upate nafasi ya kuitumia vizuri. Basi nikujulishe moja kwa moja chanzo cha kifo cha ndugu yetu Kiroboto. Ebana, Kiroboto alikuwa akifanya show yake maeneo ya Giraffe Hotel. Kwa wale ambao mmepata bahati ya kufika hii sehemu mtakuwa mnanielewa vizuri hapa Dar es Salaam. So wakati anaendelea kufanya show yake, ndio maana nimekujulisha kwamba nilipata bahati pia kuona baadhi ya video zake akiwa na vibe na anafurahia pia maisha akiwa anaendelea kutafuta riziki zake za hapa na pale. Sasa ni muda mchache ambapo Kiroboto aliweza kuaga wenzake na akawaambia pia kwamba anaelekea maeneo ya toilet. Na baada ya hapo ndipo watu waliendelea kusubiri aweze kurudi, lakini kwa bahati mbaya hakurudi tena mpaka pale walipopata bahati ya kwenda kumfuata na kukuta akiwa amelala chooni, yani amedondoka. Sasa taarifa juu ya kudondoka kwake mpaka sasa hivi sio rasmi sana kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea Kiroboto kuweza kuanguka. Kwa bahati nzuri pia amepata bahati ya kukimbizwa hospitali, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi yametimizwa. Wakati yuko njiani wanaelekea kuhangaikia uhai wake, ndipo akawa ameweza kufariki njiani. Nafikiri wakati amedondoka bado alikuwa hai, alikuwa bado moyo unaendelea kujibu, lakini wakiwa njiani ndipo moyo ukaweza kusimama na tarehe za ndugu yetu Kiroboto zikawa zimeishia hapo, yani kila kitu kikawa kimesimama kuanzia hapo kwa ndugu yetu Kiroboto. Kwa maana hii tunasema hatutoweza kuwa tena kwenye shughuli zetu na ndugu yetu Kiroboto. Kwa bahati mbaya basi kwetu sisi tunasema hii ni nyakati ngumu na tunahitaji pia kutiana moyo. Kiukweli inaniumiza sana nikizungumzia hili jambo juu ya bla zangu Kiroboto ambaye nilimfahamu kwa vitu vingi.
Nihitaji pia kupiga moyo konde. Yaani in short, mtazamaji, najitahidi tu kukujulisha kile ambacho kinaendelea, lakini mpaka sasa hivi kuna time kama nachanganyikiwa hivi, kwa sababu nimepata bahati ya kuona ile moment ya ndugu yetu akiwa na furaha. Kwa bahati mbaya tu, hizi ndio taarifa ambazo tuko nazo. In short, inahitaji moyo kulizungumzia jambo hili. Mimi niseme tu kwa sasa niweze kusign out, lakini kutapokuwa na taarifa pia nyingine juu ya kifo hiki tutaendelea kufahamishana. Ni wapi maziko, msiba utakuwa wapi, tutajulishana hapa hapa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, tuendelee kuungana pamoja.